Na msikie leo, msikie leo, msikie vizuri leo. Simba, katika mali za Simba zisizohamishika ziko hizi. Ziko ngapi? Tatu. Ya kwanza ni Bunju. Sawa. Pale Msimbazi kuna plot hizi mbili. Unanielewa? Sasa katika zile ploti mbili, ile ya Bunju tayari ishafanyiwa process ya kuhamisha, na moja ya pale Msimbazi ishafanyika process ya kuhamisha, haina, kwa sababu iko mikononi mwa wadhamini ambao waliitoa. Moja hiyo ambayo ilikuwa kwa aliyekuwa mdhamini wa Simba, ambaye sasa sio mdhamini wa Simba, ndio huyo mzee. Sio kama mnaelewa. Kwa hiyo pale Msimbazi pale imebakia hiyo moja inayozungumzwa ambayo alikuwa nayo aliyekuwa mdhamini wa Simba. Rita, kwa sababu wadhamini wa Simba wanateuliwa na iliyokuwa kamati ya utendaji wakati huo na kuthibitishwa na mkutano mkuu na kupelekwa Rita kwa ajili ya mabadiliko. Mzee wetu sio tena mdhamini wa klabu ya Simba. Alikuwa ni mdhamini wa klabu ya Simba, lakini sasa sio mdhamini wa klabu ya Simba. Mkitaka kaulizeni Rita kule. Sasa wakati ule uongozi unapita, walimuomba baba mzee tupe hati. Wakati huo Salim try again akawa anamfuata anasema nitakupa, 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 nitakupa. Mwisho akasema siwezi kukupa, nasubiri uongozi mpya. Sasa nitakupaje wewe unaondoka? Sawa. Kaingia Swedi, nitakupa, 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 nitakupa. Baadaye anasema haionekani, mara sioni, mara si ipo, mara nini. Sasa unajua Tanzania hii hati ni mali ya hii ardhi ni mali ya serikali. Kwa hiyo Simba imefanya utaratibu mwingine wa kupata hati. Hakuna, huwezi kuzuia. Unajua haiwezekani wewe mdhamini, sio kwamba wewe una mali. Mdhamini maana yake Kiingereza ni trustee. Unashika kwa niaba ya watu wenye mali. Wenye mali wamekuamini wewe uwe mdhamini wao, ushike mali. Sasa kwanza ukimsikia mtu anasema hii ni mali yangu, kwanza ujue kwamba ana matatizo. Sasa wenye mali ndio wameamua tunateua wadhamini wapya. Wamepeleka, wamebadilisha. Sasa naomba niwaambie hivi, hakuna hata kitu kimoja kinachoitwa hati iliyoshikilia iliyozuia transformation. Hakuna, na itakwisha, na nawahakikishieni itamalizika, na mpaka mwisho wa siku mtakuwa mnacheka. Sio kama mnanielewa? Yaani ile hati ile sio iliyoshikiliwa hiyo haiwezi kuzuia transformation hata siku hii, hata siku moja. Na taratibu zote zishafanyika na transformation itaendelea, na very soon tutatoa ripoti ya status ambayo tumeshamaliza, kila kitu kimekwenda sawa bini sawia. Wala msiwe na wasiwasi, Simba usiwe na wasiwasi hata siku hii siku moja kuhusu kwamba iko na hati imezuiliwa. Haiwezekani. Huwezi kuwa na mali. Alafu jamani, nikwambie concept moja. Hao wazee waliopo sasa hawakuanzisha Simba. Kweli sio kweli? Hao wazee waliopo sasa walio hai walianzisha Simba? Jibuni. Walioanzisha Simba washakufa wote. Hao wanaosema ni ya kwao watakufa. Sisi pia tutafanya nini? Tutakufa. Sasa usije kukuta kwa mfano mimi hapa baada ya miaka 30 40 nimeuteuliwa trustee naanza kushupaa. Mimi Simba mali yangu. Mali yangu nilikuwepo. Simba wazungu wasema ni going concern. Wanaingia watu wanakufa, wanaingia watu wanakufa, wanaingia watu wanakufa. Toa hiyo akili, hii haiwezi kuwa ya kwako. Hata yeye alikaribishwa Simba na watu wale walimkaribisha washafanya nini? Walishakufa, na yeye atakufa, na sisi tunaozungumza leo tutakufa, na nyinyi hapo ni vijana mtashikia Simba, mtakuja mtakufa, ndio Simba inaendelea. Sasa unang'ang'ania vipi? Sio kama na nyinyi mnao support ndio nawashangaa kabisa. Nawashangaa kabisa. Baada ya kusupport maendeleo mnasupport vitu vya ajabu kabisa.
Na kuna mzee mwingine yule si klabu gani kule, si klabu gani yuko klabu moja huko. Naye akisema kitu tu mnamkimbilia, mnamkimbilia. Mna propagate vitu ambavyo havina alafu timu baadaye zikifanya vibaya mnasema timu zinafanya vibaya. Propagate maendeleo. Propagate vitu vya ajabu. Mtu mmoja anasema sasa tukipiga kura tuko 1000. Mtu mmoja amesema sio. Huyo aliyesema sio ndiye ana haki kuliko 1000 walisema ndio. Na ndio tumsikilize mmoja. Hiyo ni sayansi ya wapi? Kwa hiyo jamani, kwanza hata kuandika mwacheni yule mzee, mwache apumzike. Akiongea sisi hata kumjibu tumwacheni, sisi tunaendelea tu. Tunafanya kwa ajili ya Simba. Haya kupigana kelele huko, wewe mwacha apige kelele. Nyinyi kwanza natakiwa hata muignore. Wala msimuulize. Unajua kwa wenzetu mtu ambaye hana nafasi katika jamii yoyote akiongea anapewaje uzito? Angekuwa ni mdhamini, mjumbe wa bodi, amesema kitu kina uzito. Lakini mwanachama kaida anakuja anasema tu, mnampaje uzito? Unampaje headlines? Hakuna kitu kama hicho. Nafikiri tumeelewana jamani.
Samahani kidogo. Mjadala ambayo itatuletea tabu. Amezungumza CEO. Waandishi ndio tumekuwa tuna ukosoaji mkubwa wa uendeshaji wa vilabu hivi, vinaendeshwa kizamani, yatakubadilika, tutaki hivi. Iliwakuta wenzetu jamaa kazira akasusa, matokeo yake mark time. Raha gani itakupata kuona yani tunachochea migogoro? Kuna mambo mengi ya maendeleo. Tunampa airtime kubwa mtu ambaye kusema ukweli na wenyewe ndani ya nafsi zenu mnazijua. Baadaye mnalaumu tena watu wa viongozi wa mpira hawana maendeleo, kazi wezi tu, ndio neno lenu baadaye nasema wezi tu pale, hawajafanya jambo lolote, lakini wanatengeneza maendeleo, bado tunawapa airtime watu ambao wanataka kuturudisha nyuma. Na story ndio hizo hizo tu, na watu ndio wale wale wanauliza maswali yale yale.
Sasa niwaambieni, kwani umeona katika ajenda za bodi hapa tulimongelea? Umeona tulimongelea? Hatukumwongelea. Wewe ndio umekuja kuuliza hapa. Hatukumwongelea sisi. He means nothing, absolutely nothing kwenye maendeleo ya Simba. Hayupo katika ramani kabisa. Katika transformation roadmap ile hayupo kabisa, wala hayupo. Mlikuwa mnafikiri kwamba anazuia? Hayupo, hawezi kuzuia hata sekunde. Unataka kumuongelea kama ni obstacle kwamba hakuna. Transformation is in order. Completely in order. Nashangaa mnaongelea vitu vya ajabu kabisa.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.